Praise God. Ukiangalia hii kitabu imeandikwa na Kiarabu, kuna mwenye anaweza jua kusoma, na sijui maybe nikiinamisha hivi ndio itatoka vizuri kwa kamera. Ndio unajua kamera inakuanga sometimes ni kama inainamisha. Na vile nilichukua hii kitabu kwa ni kama ka library kako hapa, ndio tu nilichukua tu nikaiangalia juu ya hii picture yake ya horse. But kuangalia ndani hakuna ujumbe hata mmoja umeandikwa wa Kiingereza ama Kiswahili yenye naweza soma nielewe. Lakini nikasikia niko so much interested kujua ni nini hii, hata kama sitasoma yote nijue headline yake vile iko na inamaanisha nini, ndio nione ama nitaendelea ndani. Na the only thing I can do and all I could do, nilichukua simu yangu nikaingia kwa Google na nika Google vile inasema, na nikaona imeandikwa Heroes of Navedad. Na ati the hero of Nahaved, the hero of Nahaved. Na nikaendelea kuisoma soma nikigoogle, but unajua unafanya na Google, unaenda page ingine una Google, it's costing a time. But nikaona ni kitu interested sana, unaweza endelea cause it's a story. Ndio nikaona vision. Kuna ile mwandiko yenye unaweza kutana nayo unaiachana nayo. Kwa nini? Haujui meaning yake. Isipokuwa ni hii picture ilinivutia, singetaka kuangalia. Juu hapa kuna vitabu nyingi sana hazina picture, lakini sijai hata fikiria kufungua funguanisha. Hii ilikuwa tu juu na nimeishi kuiona, lakini leo nikakuwa interested nayo. Unaona vile unakuanga ukitaka, yani unaona vile unakuanga interested na kitu. Pia Mungu unafaa kukua kwake interested, ndio ujue chenye uko nacho ndani yako. Juu ndani yako inakuanga na kama mwandiko kama huu. Hausomeki, unashindwa kujisoma. Ndio unasemanga sijielewangwi. Juu huo mwandiko mwenye uko nayo ndani yako, hauelewangwi, hauunderstandingi vile hiyo mwandiko inasema. Ile wakati yenye utaelewa mwandiko vile unasema, ndio utakuwa interested kusoma more books ama more pages ama more yes, pages, yes, more pages, ndio ujielewe who you are, who you are becoming and where you are going. Lakini hiyo yote ni after ume understand the lighting inside you. You get me? When you understand the lighting inside you, ndio unaelewangwa wewe ni nani, unaenda wapi, una focus wapi, una move ama hau move. Na hiyo yote inakujanga through dreaming. Ndio mimi nasemanga kama sioti, hata siwezi tamani kulala kama siotangi. Juu through dreaming and visions ni kwenye unajulianga where you are going, what you are heading, even the future plannings unazijulianga huko kwa ndoto. Once kama utaelewa ndoto zako zinaendaje, kama utaelewa huo mwandiko wako unasema nini. Ukielewa mwandiko wako utajielewa we ni nani.
Unani understand? Ukielewa any of your mwandiko inside you, utajielewa ni nani. Utajua chenye kiko ndani yako, utajua everything. Utajua ama wewe ni mnabii, utajua wewe ama ni nani, utajua ama wewe ni mwimbaji, utajua ama wewe ni mtu wa biashara, utajua wewe ama ni housewife ama ni father, yani utajielewa, you know. Kama wewe ni mtu wa politicians ama politicals, you will understand. You can be having that thing inside you, lakini hata haujuangi. Haujuangi ama wewe ni mtu unaweza kumbanisha watu ama unaweza weka watu pamoja. Juu hata uwekangi, but in a spiritual realm unaonanga uko kwa mikutano, unaonanga unafanya vitu funny funny, unaonanga unaita watu wanakutii, unaonanga hivi, lakini unashindwa ukiamka, ala, na watu wako wapi? Vile mimi huku nalima tu, vile mimi huku nabebanisha mzigo, vile huku mimi naanguka na masufuria, vile mimi juu hauelewi mwandiko ndani yako. Eleweni handwriting yenyu, yenye ile mwandiko yenye mumeandikwa nayo. Elewa kuyasoma, isome, elewa kusoma, elewa, elewa. Hey, yes, nitakwambiaje? Elewa kuunderstand mwandiko wenye umeandikwa ndani yako, ni ujue kwenye unaenda na kwenye unaelekea. Okay? Wewe ni mtu wa maana sana ukielewa mwandiko wako. Ukionanga wewe ni mtu unaaminika na watu tu hivyo, mtu hata hakujui, lakini hata anaweza kukuachia pesa zake, na huyo mtu anakuaminia na anaenda, maybe unakaa unamrudishia pesa zake bila kuzitumia. Wewe ni mtu wa maana sana. Ndio nakwambia elewa mwandiko wako. Ukiona wewe ni mtu unaaminika na siri za mtu, mimi nakuja na mushene nakupe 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 maneno nyingi zangu, siri zangu za ndani, na hata sikujui sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Elewa mwandiko wako. Ukiona wewe ni mtu unafikiria kitu na hiyo kitu inafanyika kwa siku ama kwa madakika, kama hata kwa wakati fulani, unaona haya, hii kitu nilikuwa nimeiona, hii kitu nilikuwa nimefikiria, yani wewe ni mtu wa maana sana. Yani ulikuwa umeifikiria tu na hiyo kitu imefanyika. Ama hata unafikiria mtu unamuona, ama anakupigia simu. Wewe ni mtu wa maana sana. Elewa mwandiko wako. Elewa mwandiko wako ndani yako. Elewa kusoma wewe ni nani. Elewa kuelewa wewe ni nani. Elewa. Jaribu kuunderstand mwandiko ndani yako ujue ni nani. Wewe ni wa maana sana kama wewe ni mtu unakusanyanga watu. Hata kama ni watu 20, 50, Hata kama ni watu 100, unaona unakusanya tu watu, ama watu wanakaanga chini tu wanakusikiza. Wewe ni mtu wa maana sana. Elewa mwandiko wako. Elewa mwandiko wako. Wewe ni mtu wa maana sana kama unaotanga ndoto na zinatimika instantly. Hazi take time. Elewa mwandiko wako. Elewa mwandiko wako. Wewe ni mtu wa maana sana sana. Kama unaotanga hata mtu amezaa na unakuta huyu mtu ako na mtoto, na hata haujai muona hata akiwa na mimba, uliota tu ako amezaa, kani mama amezaa, alafu unashtuka umekutana naye na mtoto, hukumuona akiwa na mimba, lakini umemuona tu na mtoto. Elewa mwandiko ndani yako. Elewa wewe ni nani. Wewe sio mtu wa kawaida. Kama utaelewa kusoma mwandiko ndani yako, utajua call yako ni gani. Utaanza kufocus na call yako. Hata kama unafanya mabiashara ama vitu zingine, endelesha hiyo kitu yenye uko ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida.
Na kama uko na hizo vitu zote, na nyingi maybe sijazitaja, kama hata unalalaga, unaamka ukiumwa na mkono ama mguu, yani umeota ukiumwa lakini ukiamka unakuta yenyewe naumwa na mkono na ni nini? Elewa call yako. Elewa call yako. Okay? Kwa heri.